You do this behind my back, Mary.
Si nimekwambia umpigie simu.
Mary, Mary, you can do this, eh?
Heartbeat ni dem.
Mary after kuni Mary.
No, no.
Heartbeat ni dem.
Mary.
Wacha tu confirm kaa tu ni dem.
Mary, after kulipia school fees ya college, Mary, unanifanyia hivi.
Ni msichana.
Ngoja, ngoja, ngoja. Mary, so you're not pregnant, Mary, is you're talking. Kuja hapa.
Si
Kwa asa
Kuja hapa, Mary.
mimi, si
So you are not
mimi nimefanya nini?
mimi.
pregnant.
Acha
Ah, cheki.
Uko na mimba?
nikuambie,
Uko na ball?
Sasa mimi
hapana, ni beshte yangu.
Hebu simama vizuri, simama vizuri.
nimeingilia wapi?
Na crash your camera. Na crash your camera. Wewe.
Kama na mwalimu muonyeshe.
Wewe.
Sisi tuko na license na tunafanya, sisi tunafanya tu kutoka from nowhere.
Tuende kwa station bwana. Usidhani nilikuwa naenda kuomba, naenda kwa station. Unasikia?
Lakini personally umeadmit ya kwamba you are dating two guys.
We, hii ya askari naweza sema nilikuwa na cheat. Hata ali realize niko na ball. Niko na ball ya mfalme.
Oh.
Mi personally napenda mfalme. Sababu hakuna vile ndaachilia mfalme na tumedate na yeye. Tumejuana, acha tu nitoe story na dating. Tumejuana na yeye for 6 years.
Hello, hello, hello guys, what's up? It's your boy Moha and this is the Moha Classic TV. Na leo niko ndani ya BrightonTheePL, you can see hapa hivi ameboeka vibaya zaidi na zinaweza semaje. So nimekuja with another episode, nimekuja na Mary, niliona pale hivi alifanya loyalty test na anaitangwa aje? Na Maya 01.
Maya.
So nimekuja kufuatilia hii story nijue kweli ilikuwa ya ukweli hapo hivi ama kuna venye Mary alidanganyana chini ya maji. So guys, keep on subscribing, commenting and sharing to BrightonTheePL channel, tuzidi kusonga pamoja in our road to 100K subscribers. Ah, jamani, mnatufanya tuko watamu nawaambia jamani. Yeah, so ni aje Mary?
Poa.
Ehe. Nilikuwa pale hivi nikakusanitize na mfalme. What happened? Cause nilikuona pale hivi kwa channel ya Maya.
Maya.
Yeah.
So vile kuko, yeah, actually nilikuwa na date watu wawili, but ya mfalme ilikuwa real.
Ulikuwa na date watu wawili pale.
Yeah.
So unajua ningekuwa sanitize pale si kuona jina ya eti askari ama nani. So nifafanulie hii story cause ni story imenipea stress vibaya zaidi. Nikasema acha nikutafute kwa mara nyingine zaidi pale niweze kujua about this story.
So tukidate na mfalme si at first niliwaambia tulijuana naye for 6 years and then dating ilikuwa 4 years. So tulidate na mfalme for 4 years na tumejuana naye for 6 years. Lakini ukiangalia askari hatukuwa tumejuana naye hivyo for that long. Alafu si unaelewa msee akiwa majuu, wanaume Kenya ni maplayer. Hiyo ni kitu sure bet. But mfalme ni msee tulikuwa tumekaa na yeye, ni msee tulikuwa tumegrow na yeye, ni msee nilikuwa najua. Hata nikisema niende Norway, nilikuwa nishamjua already. Na or tulikuwa tushaanza kudate na yeye. But huyu askari alinitafuta by the way. Tulipatana na yeye, si ati tulipatana na yeye face to face, tulipatana na yeye online, ni ile online dating sasa.
Online.
So yeye juu alijua niko Norway, aliona like atapata place ya kuget pesa, place ya kukulia nini. Si unaelewa tu story na wanaume.
Kweli.
But mfalme ndiye yeye ndiye alikuwa like msee mwenye napenda. Yeye ndiye alikuwa msee na date.
So kwa kifupi pale hivi niliweza kusikia, ni kusikia kujionea. Ilikuwanga a bit different story na story ulinipea pale hivi cause mimi unajua mimi nimekujulia huku, sijakujulia kwa Norway.
Aha.
Yeah, that's why nimekuja tu nifafanulie story kuhusu hiyo nini cause ilikuwa a bit another story kuliko yenye story ulinipea na mfalme pale hivi nikufanyia loyalty test.
Yeah, si nakwambia mfalme ni msee tumedate na yeye for 4 years, ni msee nimekuwa nikilipia shule, ni msee nimekuwa nikimlipia rent. But askari, let me say, ajonja any of my money. Na wale wase wenye mnapatana nao Facebook, wanaanza as in kukukatia nini nini, mnaanza ile online dating nini nini. So after nimetoka Norway nikakuja huku ndo saa nilipatana na yeye. Akaniambia to meet. So vile tulimeet, actually mi sikuwa najua what's happening. Sikuwa najua ka hiyo ndio ilikuwa plan yao. Yeah.
Wa, nakwambia jamani, hii ni story ingine ngumu sana pale hivi na sijui naweza sema aje, lakini niliona like watu wanasema you are trying to clout chase pale hivi nje, kuna vitu, oh, it's like unapiga kiki jamani. Inaweza kuwa ni ukweli ama kuna venye ulikuwa hapo hivyo ni kulikuwa unawapenda watu wawili ama kuna venye ulikuwa unapiga kiki pale.
Hapana, hapana, nilikuwa napenda mfalme, sikuwa napenda askari. Kwa hata ukiangalia kwa situation ya askari, mimi ndo nilicheat na alipata nikicheat na mfalme. So sikuwa napenda askari. Kwa hata mkiangalia The loyalty test hiyo ya mfalme, yeye ndiye alinicheat, but ukiangalia ya askari, mimi ndo nilicheat, na nilicheat na mfalme, the person I love. Na hii story yenye wasee wanasema like hii kitu ni scripted ama ni nini, hapana, hii story si scripted na si mambo na clout chasing hapa hivi.
Yeah, hapo hivi nilikuwa nataka unisafishie cause nijue ni kweli ama ulikuwa una clout chase hapo hivyo juu ama ilikuwaje, cause you are the one tulipatana pale hivi kwa kinyozi ukaniambia ama niko na chali fulani anaweza taka unifanyie loyalty test, na mimi nikajitolea kama mwanaume pale hivi nikakufanyia cause Brighton hakuwa na feel vizuri pale.
So hii kitu si mambo na clout chasing. So mi naweza taka kuambia wasee hii story inasema mambo na clout chasing, hapana, si real. Mi napenda mfalme.
So kwa kifupi acha nikuulize tu, nani ni wewe ulitafuta Maya kufanya loyalty test ama ni askari alitafuta Maya kufanya loyalty test, ama mlipatana na Maya ama mlipatana aje?
Mimi siwezi sema ni askari ama ni Maya alitutafuta, cause sisi tulikuwa, nakwambia this is ilikuwa online dating. So tumemeet na yeye, suddenly nikaona Maya anatokea, anatu approach. And hapo hivyo ndo aliuliza askari kama atufanyie, actually alikuwa ametuambia ni love promotion, atufanyie something like love promotion, tuchague place yenye tunaenda. Mi nikasema naweza penda twende Dubai. So after hapo ndo I thought it was love promotion. Joto ukiangalia alisanitize simu yangu peke yake. Alisanitize simu moja, akuangalia zote mbili. Ya askari alisema mara sijui imeharibika, mara sijui nini. So ukiangalia hiyo siwezi sema ni mimi nilitafuta Maya.
Wa? Hii ni story ingine jamani, inatupisha makona, sijui niko kona ya 7 ama niko ya 6, but let me just keep following nijue ukweli iko wapi na ni ukweli huu maji Mary hapa hivi it's like amekasirika ndani ya moyo wake venye tunaweza muangalia. So acha nipe Brighton kidogo kwa kuwa afuatilie hii story tujue itakuwa aje. Bro, kwa fresh
Zaidi zaidi. What's up guys, my name is BrightonTheePL.
story ndio hii.
So leo nimeamua kuingia pale kwa field. Niko na ndugu yangu hapo anajulikana kama Dhimo Classic TV na huyu mwanadada anajulikana kama Mary. So Mary, in fact I've received a lot of calls from people. Wanasema ya kwamba hii loyalty test ambayo mlikuwa umefanya wewe, Mfalme, Moha ilikuwa scripted. I've received more than 15 calls from abroad, zingine kutoka Kenya. So nimeshtuka ya kwamba unasema ulikuwa na date wanaume wawili.
Yeah.
Eh?
As in, unaona kama vile sasa nimewaelezea, ukiwa hata wewe saizi ukienda majuu, madem ni wengi sana watakutafuta na si wote watakupenda. Kuna those wenye watakupenda kwa sababu ya pesa yako. So mimi after nimeenda Norway, tulikuwa tushajuana na mfalme. Na hapo hivyo ndo tulianza story yetu ya dating. Then after hapo tukajuana na askari, na hiyo ni through Facebook ndo tulimeet na yeye. So nile like tumekuwa online dating nini nini. So after nimerudi, after sasa nimekuja back to Kenya, ndo akasema to meet sasa. Like sasa tujuane sasa physically, tuachane sasa ile story ya online dating ama nini nini. Jana ukiangalia kwa story ya askari, mimi ndo nilicheat. Na nilicheat na mfalme kwa sababu mfalme ni msee nilikuwa napenda. Alipata nikiwa nimesave mfalme, na actually alimpigia na akasikia mfalme akiniita babe. So hapo hivyo ndo penye issue ilikujia. Na mimi kusema kweli napenda mfalme sana. Juu actually tumetoka mbali na yeye, kudate for 4 years na kujuana like 6 years si mchezo by the way.
Lakini ilikuwa vipi pale wakati nilikuwa naangalia hiyo interview yako na Maya, nilikuwa ukisema ya kwamba unapenda huyo jamaa despite the fact that alikuwa amesema ya kwamba ni love promotion. Hiyo kidogo inanipiga chenga. Hebu nielezee kidogo kwa undani zaidi.
So in this world ndo jue kama msee anakupenda, lazima umweke through a test. So I had to do so, lazima ningemdanganya nampenda ndo nione reaction yake ni gani. But me personally napenda mfalme. Sababu hakuna vile ndaachilia mfalme na tumedate na yeye, tumejuana, acha tu nitoe story na dating, tumejuana na yeye for 6 years and then huyu tumepatana na yeye online. Na cheating by the way it's normal. Naweza sema maybe alinicheat juu ya long distance, na maybe obviously sisi sote ni binadamu na tuko na feelings. So naweza sema alinicheat kwa sababu ya hiyo.
But hii story ya kudate askari ama nini nini, hiyo ni ya online na sikuichukulia seriously. So I had to do that test ndo nione kama ako after my money ama ni msee ananipenda.
Lakini personally umeadmit ya kwamba ulikuwa you were dating two guys.
Hii ya askari naweza sema nilikuwa na cheat. But mfalme nasema nilikuwa nampenda for real.
Like ulikuwa unapenda mfalme zaidi ya kumpenda.
Napenda mfalme. Hata saizi nampenda. Though tumekosana but nampenda.
So kuna ile possibility ama chance ya kumpa roho yako tena.
Yeah, naweza mpatia. Kudate na msee 4 years na kujuana na acha niweke tu 6 years si mchezo.
Anyway, ladies and gentlemen, pale mlikuwa mmeniambia kwamba ni make sure nimeleta Mary hapa na Moha tujue hii story yao kama ilikuwa scripted ama ilikuwa mambo vipi pale. Wajua mimi nilikuwa mgonjwa pale kidogo. Mwa Classic TV ndo alikuwa ameshikilia hii channel, lakini sasa hivi ni kama nimeanza kurudi pale mtandaoni tena jamani. And sure you subscribe and you support us, na tuendelee kusonga zaidi kwa pamoja. So Mary, so wewe ni cheater in short. Mfalme pia yeye alikuwa cheater.
Acha niseme sisi wote tulicheat.
So like let me ask you a very personal question.
But
Like umesema ulikuwa na cheat na umesema both of you mlikuwa mna cheat. Wewe sasa nataka uadmit pale kwa mfalme pia yeye unajua aliadmit akasema ya kwamba alikuwa anakula hiyo mali. So askari pia alikuwa anakula hii mali vizuri sana.
Askari hajawahi kwa sababu sina kwambia ilikuwa online dating. Na so hiyo ndio ilikuwa first time yetu kupatana na yeye. So hata ali realize niko na ball. Niko na ball ya mfalme.
Oh, sasa hivi kuna ball.
Yeah.
Mwa, endelea na show yako bro.
Oh my days.
Endelea na show yako bro. Sisemi kitu.
Oh my days.
Sisemi kitu.
Ndo maana ameweka dogima zaidi ya mbele. Uko na tunaweza jua aje kai ball ni ya nani ama ni ya nani?
Ya mfalme.
Ya mfalme. Jua aje kama ball ni ya askari ama ni ya nani? Ni ya mfalme.
Imagine unaweza jua kwa sababu askari tumedate na yeye online surely. Hakuna place tulimeet na yeye hiyo day ya kwanza. So hakuna vile ndasema askari alinikula, hakuna. Na huyu mfalme ni mse tumedate na yeye for long. Na nikiwa Norway obviously niko busy, story na kazi nini nini.
Bro, nimefurahia. Ushaisikia mtu amefurahia wewe? Nimefurahia kama ni yangu. Nimefurahia vibaya.
Yaani mfalme ashafanya mambo pale, hata kama amerukwa, alikuwa ashafanya mambo pale.
Ah, bro, nasikia vizuri. Ushaisikia vizuri. As in niko ile.
Mfalme anajua kwamba uko na ball? Hajui, si ni kweli?
I don't think so.
Mfalme hajui.
Sidhani anajua.
Tutampiga surprise.
Hiyo ni surprise bro.
Nataka nipige mfalme surprise aanguke chini.
Bro, nimesikia vizuri. Unajua ile test ilikuwa yangu, nasikia vizuri sana. As in, I can't hold this at all.
Hebu ongea na mafans mwa. Unajua watu wamenipigia simu bwana, wanasema ya kwamba unafanya vitu scripted.
So guys, yeah, let me talk to you once more. I'm your boy Moha. Na yeah, for real. Nilipatana na udem kwa saloni fulani iko stage za Imara. That is 2 weeks back. Yeah, 2 weeks back. Mimi sikuwa najuana na yeye. Akaniambia ako na boyfriend, anaweza taka kujua kama ako that's your saloon. Yeah, that's hiyo ndo saluni yake huko hivyo Imara. So akaniambia anaweza taka kufanyiwa loyalty test na huyo nani, na huyo boy. So mimi nikamwambia kesho wajipange, wapande na hiyo side ya juu, nitakama hivyo. Yeye akacheza kama yeye, yani nikapatana naye kwa hivyo nikafanya. So mimi nilishtuka at one week.
So kidogo hapo nikukate bro. So unajua sijaelewa historia yenu bro. Like mara ya kwanza mlikuwa mshapatana na huyu, akakwambia ya kwamba anataka kusanitize mpenzi wake.
Nilipata
So already alikuwa na cheat na askari na wengine pale chini ya maji, lakini sasa akaji cleanse mwenyewe,
Zii.
Akaanza sanitize.
akajisanitize. So alikuja pale kama amejipanga vizuri, si ndio?
Let me make these things clear.
Vibaya.
Hapana.
Hebu nisaidie simu yako sasa ni sanitize. Uko na simu yako hapa?
Hapana. Acha ni make these things clear.
Levin, unaonaje hii story bro? Wewe ulikuwa sha cheza kama wewe pale kidogo.
Ako na salon fulani iko hapo hivi Mara. So nilimpata hapo hivyo Imara.
Huku imara hapo.
Hapo hivyo Imara. Hapo akaniambia aje, Moha, niko na a guy anaweza taka kujua kama ni mloyal. Nikamwambia na hiyo ndo kazi mimi beshte yangu hufanya. Sasa hiyo time niliwanga hospitali, nikamwambia mbona nisikufanyie? Nikamwambia kesho tupatane wapi? Akanipigia kesho yake akaniambia niko maeneo fulani fulani, nimetoka job hiyo maeneo. Mimi nikaenda. Kufika nikapatana, ndo huu mfano na mfalme. Sasa mimi nikafanya kama mimi, nikacheza kama mimi pale hivi. Sasa mimi nilikuja kushtuka baadaye kuona ndo huyu Mary tena na Maya. Mbona nilishtukia sasa pia.
Kuna swali lingine pale mafans wanauliza.
Kweli.
Wanauliza ulikuwa umesanitize hiyo dem, anajulikana kama Mary. Na bado walimuona ukimprank kwa room yako. Ilienda vipi? Ulimsanitize wakaachana, wewe ukaenda kunyakua mali?
Sisi nyakua mali. Okay.
Acha nikuambie, Mary tulijuana na akakuwa unaona beshte, au ule beshte wa kitu ya kwanza. Tunaaminiana, that's why, yeah, tunaweza sema tunaaminiana. So Mary akaniuliza sijui Moha unaishinga wapi nini nini nini, ndo tumejuana, amekuwa arif.
After sasa kuachana, unajua alikuwa desperate.
Na hana maarifa. Yeah, alikuwa na hakuwa.
Alikuwa desperate.
Yeah, na acha nikwambie, hakuwa na maarifa.
Nilikuwa desperate.
Hakuwa na marafiki.
Na alikuwa ametokea majuu pale.
Hakuwa na marafiki. Sasa mimi nikachoose kwa rafiki yake. Unajua what prank is what I do most. Na ndio mimi hupenda. Sasa nikasema let me just try it for once. Yeah.
So like wasije wakadhania pale wengine Mary ashakuwa mtu wako pale.
Hapana.
Hapana.
It's just a prank.
Actually, ni best yangu.
Okay, hao wamekatana wa date. They are
It's just a
We are not
just good friends.
prank.
dating, eh.
Wanafanya tu pranks alone, like hakuna kitu kingine pale.
Yeah, it's just a prank. Yeah. Na umesikia ako na ball.
Na kuna ball. Mbona unajua?
Wallahi mimi nimejua kwa sahi. Hadi nimeshtuka, yeah.
Unajua sasa hivi kadogi ni hela ngapi?
Nimesikia vizuri.
Kadogi. Probably 28K.
So ulikuja naye kutoka majuu?
Nilikuja nayo kutoka Norway.
20,000. Hiyo ni ya Kenya ama ya Norway?
Ya Kenya,
Ya Kenya. Watu wanakuanga wameomoka.
Wallahi ni 28, wallahi ningepata ningeenda wapi jamani?
Sio moa. Ndio maana uko so close na yeye, nakujua sana. Anapenda pesa. Okolo. So anyway, Mary, ningependa kukuacha na some pieces of advice.
Yeah.
Kitu kama hiki happen, mimi napenda kuacha mtu na advice. Tuanze na ya Moha, nimalizie na yangu.
So Mary, let me just advise you like my sister, na tumeishi pamoja, nimekupea more, more advices kutoka hiyo siku. Kukuwa na wanaume wengi in the world we are living today, si kumaanisha wewe ni mkali ama si kumaanisha wewe uko na hiyo do mingi unafikiria, unaona? Na si kumaanisha tutaspend na wote unafikiria, unaona? So let me just advise you. Kuwa tuna ule mwanaume wako mmoja, just chagua tu ni nani unataka kukaa naye kwa maisha yako. Na ujue in this world we are living today, kuna kitu inaitwa magonjwa. Hiyo ni ya kwanza. Ushike mkono, magonjwa. Hiyo ni ya kwanza, sawa? Ya pili, kuna mtoto utazaa na ujui ni wa nani. Si ni sawa?
Una mfalme.
Yeah.
Una mfalme, una mfalme.
Yeah. Yeah, so ukicheza vibaya,
Ni wa how many months?
Nani huyu?
Yeah.
Saizi ako na 5 months.
5 months.
Yeah.
Sema kitu.
yeah, so utakuja kuzaa watoto na ujui ni wa nani. So just try ukuwe na mwanaume mmoja, na trust me, utaishi maisha fiti kama utaishi ukiwa na mwanaume mmoja. Sawa? Yeah, hivyo ndo tunaweza kuambia, alafu you keep praying, Mungu akupe hiyo nguvu na courage of doing your things, okay? Yeah, bila Mungu hauwezani.
Thank you.
Si sawa?
Thank you.
Yeah.
Naona Levini pale ameniambia ako na piece of advice. Acha nichangamke nimshikie hapa kidogo. Nione itakuwa vipi.
Levyne TV. Levin.
Mama kuleta kwa interview hata sijui kitu cha kuongea ukoje?
Niko poa.
Wewe ndo nasikia una trend na wanaume wawili hapo.
Ametrend sana.
Unachoma, unachoma.
Niliona imepostiwa Nairobi Gossip.
Eh?
Ametrend vibaya.
Unachoma.
Nasikia uko na wanaume wawili na date na wao. Sijui watu kaamua kuwachukua loyalty test wote, ni ukweli?
Napenda mmoja.
Eh?
Napenda mmoja.
Mmoja saa yupi? Kuna wenye nimeona kuna wenye niliona kwa Moha, kuna wenye niliona kwa Maya, tena nikaona kwa channel ya Moha, sasa sijui mko na watatu ama
Napenda mfalme. Maya.
Na bado channel nyingine hapo ndani.
Hapana.
kuna ingine tena? Eh?
Napenda mfalme, to be honest. And actually niko na ball yake and I'm proud of it. And I hope place yenye yako. Like for now niko ready like to like tukuje pamoja, like to resume toi wetu with that kalove ya mama na baba.
Kama papi, papi, papi.
So Moha, mfalme mlimalizana aje na yeye?
Mfalme.
Eh.
Mfalme ako desperate vibaya na
Mshaongea naye tangu break up? Moha, kwani kazi yako ni gani? Sio uko umeunganisha?
mimi niliunganisha huyu akakataa, unaona?
Eh.
Sasa mimi nikamwambia Bright,
Kwa nini imefanya ukaamua kuchange mind tena?
Mtoi anahitaji love ya baba na mama.
Kwani uko unajua uko pregnant before?
Nani nilikuwa najua lakini sikuwa nataka kumwambia. So acha tu ni open up. Juu sasa ilishajulikana.
Oh my goodness.
Ilishajulikana kwa ile ya Maya that niko pregnant. So acha tu ni admit niko pregnant na ni ya mfalme, na saizi niko ready, like anaweza kuja like to settle things out, to raise mtoi wetu pamoja.
Mfalme. Mfalme, kuna mtoto wako hapa. Afika hapa, si ndio? Yeah, so hata mimi ndio advice naweza kupatia juu wasi wanaweza kutake wrong. Unaona kuna wasi wengine wanaweza anza kusema sijui kwanza wacha niwaambie kwanza wewe waambie peke yako, is this thing scripted ama si scripted? Juu kuna wengine wameanza sijui ni scripting, sijui wengine sijui nini, ina make aje mtu akona ni wawili, sijui ukaonekana kwa Moha. Unajua sasa it's upon you explain it so that unaweza understand kwamba the thing that you are doing si scripting, it's a real thing.
Aha.
So guys, this thing is not a scripted thing. Moha ni beshte yangu after nilikuwa desperate, like yeah, not that bestie you think about.
Bestie, bestie.
Unajua kuna wale wenye wafikirianga, sio that as in ni beshte yangu tu. After tume break up na mfalme, like alikuwa that ka close friend.
That close, yeah.
Alafu the Karao ni mtu wa online dating. So hatujashare that much na yeye.
Oh.
Na mfalme ni mse tumejuana na yeye for 6 years na tumedate na yeye for 4 years. So probably mfalme is the one. So this thing is not scripted.
Yeah, so guys, I think umesikia. Yeye peke yake amesema this thing is not scripted. Kuna Mary mwenyewe hapa amesema what's happening. So just social media, unajua social media ni kitu haisawingi. So just play safe, si ndio?
Yeah.
Moha, I think I'm done here. Wacha nirudi nyuma ya kamera, hata sikuwa nimejipanga.
Yeah.
But nimetoa kitu ya maana, at least nasaidia ma.
So guys, let me just finish because it's my show. Ni show yangu pale hivi. So BrightonTheePL. BrightonTheePL.
So ladies and gentlemen, naenda kumaliza hii show. Sijui naweza ita ni show, ni follow up, ni loyalty test, lakini iko in between hizo vitu kadhaa. So like Mary, kuna kitu ambayo umesema ya kwamba uko na ball ya 5 months. Question ya 5 months.
Yeah.
So like hii kitu sasa siendi kuachilia hapa vile Moha alifanya. Nita make sure nimetafuta mfalme. Huyo Karai ikiwezekana nimpate, lakini najua yeye hawezi patikana, ako na pride, eh? Anaweza nipiga, wanasemaje ile kitu? Sisemi kitu, lakini mimi siogopi mwanadamu bana. Si mnanijua Moha. So like nitaenda kutafuta mfalme na nitafute Mary niwalete pamoja. Kama wako na mtoto bana, mbona wamuache bana, eh? Ni wazazi wanafaa kulea mtoto, wa grow pamoja, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Anyway guys, keep on subscribing at BrightonTheePL, Vin TV, Mwa Classic TV. Na kuna mwanadada fulani pale anajulikana kama Angie B.
Tukikosa kumtaja jamani, atajisi.
Eh? By the way, nimesikia uliinspire huyu mama. Eh? Nasikia amemuinspire anafanya kazi nyingine. Unafanya jambo lipi pale YouTube?
YouTube nafanya pranks.
Unafanya pranks? Ulikuwa unafanya majuu ama umekuja kufanyia Kenya?
Yeah. Nimekuja kufanyia Kenya.
After kuachwa? Ladies and gentlemen, after kuachwa na ile do ya Norway imeanza kuishaisha sana, ameamua kufanya, ameamua kusumbuana na mahasla hapa. Eh? So unafanya lot test.
Nafanya pranks.
Unafanya pranks.
Yeah.
Pranks kama gani hivi?
Cucumber prank.
Ah.
Unafanyaje kama jamani?
Mwalimu. Sasa ndo mwalimu wako.
I'm the teacher.
So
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 unatumia cucumber kukula ama kufanya vipi?
hapana, na prank nazo madem.
aliniambia, let me just tell you. Aliniambia amekuwa akitaka kufanya kitu sana sana sana.
Nila kuwa na opportunity huko majuu.
Hakuwa na opportunity ya majuu. So kukuja Kenya akaniambia, kumbe ni akaniona huko hivyo, kumbe ni content creator.
Oh, ulikuwa unaona wengine wanafanya fanya. So namba yake alitoa kama hajafika Kenya bado, alikuwa nayo akiwa majuu.
Yeah.
Wewe ulikuwa ushamkulea do pia wewe. Alikulia ngapi wewe?
Hapana, ni best yangu.
Lakini ulikuwa unampea ile 500 ya ubesha nini nini.
Obviously, eh.
Na huko unasema bro. Jamaa anapenda kahela. Anyway, so unajiita aje pale YouTube? Maybe mafans wanaweza taka kukusupport.
YouTube najiita Pretty Mary TV. Yeah. So guys, like, comment, share, subscribe.
Mimi guys, I promise you today, like hii kitu siendi kuachilia hivi. Kesho kutwa mtaona episode nyingine wakiwa na mfalme, wakiwa wamerudiana pamoja. Lakini kukienda sijui aje, sijui itakuwa vipi. Anyway, let's go.